Falamma nazala aljihadu, ziliposhuka aya za kuwajibisha jihadi, kariha dhalika nasum min almu'minin, maamrisho yale ya jihadi yaliwachukiza watu wengi katika waumini, wengi hawakupenda. Falamma kutiba alaihimul qitalu, walipofaradhishiwa vita waumini, qalu, walisema rabbana lima katabta alaina alqitala, Mola wetu kwa nini ukatufaradhishia vita? Laula akhartana ila ajalin qaribin, si ungetuachia kwanza ukaakhirisha agizo hili tukajivuta kidogo, ukatupa muda kidogo tukajijenga. Allah akamwambia mtume wake awaambie, qul mata'u dunya qalilun, waambie starehe yenu ya dunia mnayopenda isikutokeni, ni ya muda mchache tu. Wal akhiratu khairun liman ittaqa, na akhira ndiyo bora zaidi kwa wanaokuwa na ucha Mungu. Wala tudhlamuna fatila, wala hamtodhulumiwa hata uzi wa koko ya tende. Hichi mnachokiona kichungu ndio kinakuwekeni Firdausi, pepo ya daraja la kwanza. Si mnataka amali bora yenye matokeo bora? Ndo hii sasa, fanyeni. Kwa hiyo walipofaradhishiwa kitu bora, kariha dhalika nasum minal mu'minin, watu wengi katika waumini, sio wanafiki, waumini walichukia kufaradhishiwa vita. Washaka alaihim, na likawa zito jambo hili, amrahu, jambo la kupambana kwa ajili ya Allah. Fanazalatil aya, ndo maana aya ikateremka. Hisi ndo mlokuwa mnadai nyinyi. Alam tara ila alladhina qila lahum, Mtume unawaona wale watu ambao waliambiwa huko zamani, kufu aidiakum wa aqimu sala, chonde chonde jamani, musijibu mashambulizi. Kweli mnafanyiwa sivyo, mnanyanyaswa, lakini msijibu mashambulizi, msirejeshe mnayofanyiwa. Wa aqimu salata wa atu zakata, badala yake lindeni imani yenu kwa kusimamisha sala na kutoa zaka. Watu hawa mwanzo waliomba wao wenyewe, tunanyanyasika hivi mpaka lini? Tupe idhini mtume tupigane. Wakaambiwa msijibu, vumilieni. Wakati muwafaka ulipofika, ndo wale wale waliokuja kuogopa na wakaleta complaints, wakasema lima katabta alaina alqitala, Mola wetu kwa nini ukatufaradhishia vita? Laula akhartana ila ajalin qaribin, si ungetuakhirishia ili jambo mpaka kwa muda kidogo tu hapo mbele tukajivuta kidogo. Maana wameona sasa hivi Maka walikuwa wanabughudhiwa kweli, lakini wako Madina sasa hivi na aya hizi zimeshuka Madina. Madina watu walikuwa wako stable, wanakaa vizuri, wanaona wako mahala salama, wanaishi kwa amani, hawabughudhiwi kwenye ibada zao. Wakaona hapa sasa sisi kufaradhishiwa vita yani si mahala pake. Hawajui huko watu wanavyojiimarisha na wanakumbuka walioyafanya, wanasema hawa tukawapige tuwapoteze mashujaa wao kabla hawajajiimarisha wakajipanga wakaja wakalipiza yaliyofanyika. Sasa hapa ndo kupigana kwao ilikuwa inastahiki hasa. Wameambiwa piganeni, ndo walipoonyesha ishara ya woga, malalamiko mengi, kwa nini ukatufaradhishia hili? Zikashuka hizi aya kuwahamasisha ili jambo ni muhimu, na yule Azizun Hakim hili jambo sasa hapa ndo kaona kwa hikma yake ni mahala pake muwafaka. Hapa ndo mnalazimika mpambane kwa kulinda lile ambalo Allah analipenda. Lakini iliposhuka aya hizi, shaka alaihim amrahu, waumini amri hii ya jihadi ilikuwa kwao ni ngumu. Fanazalatil aya, ikashuka aya. Wakila, na panasemwa vile vile, huwa hii kuambiwa kwa nini mnasema msiyoyafanya, an ya'mura al-insanu akhahu. Wanatafsiri wengine hivi, lima taquluna ma la tafalun, maana yake huwa an ya'mura al-insanu akhahu, hii ni binadamu kukaa mbele ya mwenzake au wenzake akawaamrisha bilmaarufi, jambo jema au mambo mema, wala yaatamiru bihi, lakini yeye mwenyewe hilo analowaamrisha wenzake hatekelezi. Hodari wa kusema, anachonga sana, lakini hilo analowahimiza wenzake yeye si mfanyaji. Kwamba anawaambia tuondokeni hapo, nendeni kule, Lakini muongozaji akiwaambia hapa tuondoke, twende kule, na yeye anaenda. Akimuamrisha mtu jambo, yeye huwa keshaamrishika na hilo kwanza. Akimkataza mtu jambo, yeye keshakatazika na hilo kwanza. Hapa wana move forward together, wanaenda sawa. Sasa wengine wakatafsiri wakapita hivyo. Kwa nini mnasema msiyoyafanya? Kuamrisha kheri wakati wewe ile kheri unayowaamrisha wengine hufanyi, na ni kheri ambayo na wewe unapaswa ufanye vile vile. Au kukataza shari wakati unalolikataza wewe ndo mfanyaji unafanya, sasa unakatazaje? Kwa hiyo wengine wakapita tafsiri ya lima taquluna ma la tafalun, wakasema huwa an ya'mura al-insanu akhahu, hii maana yake ni binadamu kumwamrisha ndugu yake bil ma'rufi, kumwamrisha jambo jema, wala ya'tamir bihi, lakini yeye mwenyewe hajaamrishika kwa jema hilo. Wayanhahu anil munkari, au binadamu huyu kumkataza mwenzake jambo ovu, wala yantahi anhu, lakini yeye hilo jambo hajaliacha, analo, analipenda na analiendeleza. Ndio ikaja hiyo kauli lima taquluna ma la tafalun. Ka kaulihi taala, hii ni sawa sawa na kauli yake Allah alivyosema, ataamuruna nnasa bilbirri wa tansauna anfusakum, nyie mnawaamrisha mema wenzenu, lakini mbona nyinyi hamuamrishiki, nafsi zenu mnazisahau kuziamrisha hayo mema. Kwenye aya 44 ya Suratul Baqara. Thumma akhbarahum taala, halafu Allah akawakhabarisha hawa waumini. Thumma, kesha, akhbarahum taala, amewakhabarisha Allah mtukufu bifadilati ljihadi fi sabilillahi, fadhila ya watu waumini kushiriki jihadi kuipigania dini ya Allah. Akasema inna Allaha, hakika ya Allah, yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan, anawapenda wale watu walioshikamana wako wamoja katika kuipigania dini yake Allah. Inna Allaha, hakika ya Allah, yuhibbu alladhina, anawapenda watu ambao yuqatiluna fi sabilihi saffan, wanapigania dini ya Allah wakiwa wameshikamana pamoja, wako safu, wanafanya kazi kama timu. Yuhibbu almujahidina, Allah anawapenda wapambanaji, alladhina, ambao yusafuna anfusahum, wanazipanga safu, wanashikamana kwenye safu wenyewe kwa wenyewe, inda alqitali, wakati wanapokuwa kwenye mapambano, saffan, wanaungana vizuri kwa umoja wao wanapambana. Wayathbituna fi amakinihim, na wanathibiti kwenye nafasi zao, inda liqai ladui, wanapokabiliana na adui. Hakuna anayekimbia, hakuna anayeoga, wanapambana. Muda wake uliokwisha kufikia mtu anakufa, anayesalimika anafanikisha mpaka wanapata ushindi. Anawapenda Allah wanaoshikamana kwa umoja wao wakafanya kazi za dini. Kaannahum bunyanun marsus, mfano wao ule umoja wao mfano wake kaannahum bunyanun marsus, wameshikana, utafikiria jengo. Jengo ndo jengo kama unavyoona, ujengwa msingi, pakawekwa kuta, na kama humu mna nguzo, lakini hiyo nguzo ina maana na ile ina maana, zimewekwa kwa mahesabu. Hizi ndo zinabeba mzigo utakaokuja juu. Kwa hiyo juu yote inategemea support kwenye gravitational force, mzigo wa juu utabebwa na kuta hizo na nguzo, na ukuta huu na ukuta kwenye kona imeshikamana. Kama patavunjwa ukuta mmoja, ule uliobaki utaingia udhaifu. Kwa hiyo jengo pati zake zote zimewekwa kiufundi na kila sehemu ni muhimu. Uwepo wa sehemu fulani ni muhimu kwa ustawi wa sehemu nyingine. Na waumini nao kwenye mambo yao hushikamana hivyo hivyo, wakatengeneza wizara, idara, sehemu tofauti, na watu wakapewa majukumu tofauti, we shughulikia hili, we shughulikia hili, lakini wote wanafanya jambo kwa lengo moja. Kaannahum bunyanun marsus.
Kaannahum fi tarasihim, kwa mfano uliopigwa kule kushikamana kwao, kule kuungana kwao. Kaannahum fi tarasihim wa thubutihim fil maraka, vile walivyojipanga na uthubutu wao kwenye uwanja wa vita, utafikiria binaun, ni kama jengo fulani. Kad rasa ba'dahu biba'din, jengo sehemu zake huwa zinatia nguvu sehemu ya moja, huipa nguvu sehemu nyingine. Kuwepo kwa hiyo sehemu nyingine kunategemea sehemu fulani. Kwa hiyo kama lilivyo jengo, na waumini nao kwenye mambo yao ya kijamii huwa wanajenga kama hivyo. Kuna idara mbalimbali, wizara mbalimbali, vitengo mbalimbali na hivi, lakini vyote vinafanya kazi kwa lengo moja la maslahi mapana ya jamii husika. Wa alsaka wa ahkama, halafu zimegandishwa zikategemeana kiufundi na kitaalamu sehemu za jengo, hata sara shay'an wahida, mpaka inakuwa ni kitu kimoja. Watu huchukua matofali yanahesabiwa kwa hesabu, tupe matofali 7,000. Matofali 7,000 yale yakapachikwa pachikwa sehemu, yakajenga yakajenga, mpaka ukaambiwa hii nyumba ya fulani, huu msikiti, hichi kitu fulani. Linakuwa jengo, lakini vitu vingi vimehusika kwenye hilo jengo mpaka kinakuwa ni kitu kimoja. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi katika tafsiri hii ya mfano aliopiga Allah. Wa maana al-aya, maana ya aya, annahu ta'ala, anamaanisha kwamba hakika yake yeye Allah mtukufu, yuhibbu, anampenda, man yuthbitu fil jihadi fi sabilillahi, yule mtu mwenye uthubutu anayethibiti kwenye jihadi ya kupigania dini ya Allah. Wayalzam makanahu, akabaki kwenye position yake, kathubuti albinai, kama yanavyothubutu majengo, sehemu zake zikiwekwa sehemu fulani zinafanya uimara wa jengo lenyewe. Kwa hiyo na waumini hugawiwa sehemu zao, wakapewa majukumu, kila mmoja anafanya vizuri kwenye jukumu lake, lakini inahesabika jeshi la Waislamu limefanya kitu fulani, Waislamu wamefanya kitu fulani. Wa hadha, na lugha hii, taalimu min Allahi taala, huu ni uelimishaji, ni aina ya kuelimisha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lilmu'minin, anawaelimisha waumini, kaifa yakunu inda qitali aduwihim, vipi, kaifa yakununa inda qitali aduwihim, anawafahamisha waumini vipi wawe wanapokaa katika mapambano dhidi ya maadui wao. Wanafahamishwa wawe hivyo, wawe na umoja, wasiwe na mafundo, wasisalitiane, wasichongeane. Kila mmoja aseme mimi sitaki fulani auawe, bora nifemie kuliko fulani. Sasa kila mmoja anapambana na adui, lakini anakuwa ni mlinzi wa mwenzake. Wanapendana, na ndio maana wakawa wanapata ushindi. Walamma dhakara taala amra aljihadi, baada ya Allah kutaja jambo la jihadi, bayana, aya inayofuata amebainisha anna Musa wa Isa, kwamba mtume Musa na mtume Isa amara bitauhidi, amara bitauhidi. Mtume Isa na mtume Musa wote walikuja kuwaamrisha watu wao wampwekeshe Mungu mmoja. Wote wamekuja kuamrisha tauhidi. Hakuna aliyeleta utatu mtakatifu wala aliyesema Mungu ana watoto wala nini. Musa na Isa wote wamekuja kuamrisha tauhidi, na tauhidi maana yake Mungu anayestahili kuabudiwa ni mmoja, hana mshirika. Wajahada fi sabilillahi, na wote hawa wawili walipambana jihadi kupigania dini ya Allah. Waudhia bisababi dhalika, na wote wawili walipatwa na maudhi, waliudhiwa kweli kweli kwa sababu ya kusimamia dini ya tauhidi ya kumpwekesha Allah mmoja. Kama ambavyo mtume wetu kapatwa na maudhi, kaja kulingania watu waseme la ilaha illa Allah. Musa kaja kusema hivyo hivyo na Isa kaja kusema hivyo hivyo. Faqala, Allah akasema, wa idh qala Musa liqaumihi, kumbusha Muhammad watu wako kwenye kitabu hiki, Musa alipowaambia watu wake wana wa Israeli, ya qaum, enyi watu wangu, lima tuudhunani, kwa nini mnaniudhi? Kuonyesha hata na yeye ni mtume, katumwa kwa ndugu zake Banu Israeli, lakini pia ndugu zake wamemfanyia maudhi. Na tumepita kwenye Suratul Jumua, mtume wetu katumwa kwa ndugu zake Makureishi, ummiyun bu'itha fil ummiyin, lakini wamemuudhi ndugu zake kabla ya watu wa mbali, kwao nyumbani kafanyiwa maudhi. Kwa hiyo ndio maana husimuliwa hivi visa vya wenzake apate kuliwazika. Ndo ugumu wa jambo hili, halina urahisi kama unavyofikiria. Hata kama unafanya kazi ya Mungu aliyeumba, lakini hili jambo lina changamoto zake. Kwa hiyo aya inatufunza Nabii Musa naye alipambana, alitetea tauhidi, lakini pia aliudhiwa na watu wake. Wa idh qala Musa liqaumihi, kumbusha Musa alipowaambia watu wake, ya qaumi, enyi watu, lima tuudhunani, kwa nini munaniudhi? Kwa nini munaniudhi? Waqad taalamuna, na kwa hakika munajua fika, anni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah aliyenituma kwenu na kufikishieni kazi ya Allah Mola wangu na Mola wenu, halafu mnaniudhi pia. Yani maana yake, wadhkur ya Muhammadun, taja ewe Muhammad, kumbusha ewe Muhammad katika kitabu hiki cha Qur'ani. Kumbusha ewe Muhammad katika kitabu hiki cha Qur'ani, liqaumika, uwakumbushe watu wako na wewe, qissata abdihi wa kalimihi Musa ibn Imran, watajie watu wako Muhammad kwenye Qur'ani kisa cha mtumwa wake Allah na ni mja wake aliyeongea naye Musa ibn Imran. Hina qala liqaumihi bani Israil, Musa alisimama kahutubia kasema na watu wake wana wa Israil, ya qaumi, enyi watu wangu, lima tafaluna ma yuudhini, kwa nini mnafanya mambo yanayoniudhi? Mimi nakufanyieni nakupelekeni kwenye kheri, nyinyi mnanilipa maudhi. Lima tafaluna ma yuudhini, kwa nini mnatenda matendo yanayoniudhi? Kwa nini munaniudhi? Waqad taalamuna, ilhali munajua, anni rasulullahi ilaikum, kwamba mimi ni mjumbe wa Allah nimetumwa kwenu. Haya ninayokwambieni nimeagizwa, sio yangu mimi, na nitakayokuwa na kukatazeni nimeagizwa, sio yangu mimi, si kama nakuoneni choyo. Walhalu annakum taalamuna ilman qat'an, munaniudhi hali ya kuwa nyinyi mnajua ufahamu wa kutosheleza. Bima shahadtumuhu min almu'jizati albahira, kwa yale mliyoyashuhudia katika miujiza ya wazi iliyotendeka kwa uwezo wa Allah Mola wenu. Munajua fika anni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah nimetumwa kwenu. Wataalamuna sidqi, na mnajua ukweli wangu, sijawadanganya. Taalamuna sidqi, mnajua ukweli wangu. Fima ji'tukum bihi min arrisala, kwenye yale ya utume ambayo nimekufikishieni, mnajua. Wa fi hadha, na Allah kusema maneno haya kumnukuu mtume wake Musa, akampa habari hizi za ghaibu mtume wake Muhammad. Hadha tasliyatun lirasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya yanatosha kuwa ni kiliwazo, analiwazwa mtume wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fima asabahu min kufari Makka, kwa yale ambayo naye yalikuwa yanamsibu kutoka kwa jamaa zake makafiri wa Makka. Muhammad katumwa kwa dunia nzima, lakini ujumbe kaanza kuufikisha kwao, na mapingamizi yote na maudhi kayapata hapo kwao. Na Musa naye katumwa kwa watu wake wana wa Israeli, na miujiza mingi kafanya, lakini na yeye kapata maudhi mengi kwa watu wake. Kwa hiyo mtume kusomewa visa kama hivi kwake yeye ilikuwa ni kuliwazwa.
Aendelee kubaki na subira, atekeleze majukumu yake ya msingi, ajue kazi hii hata kama anafanya kazi ya Mungu si rahisi kama hivyo, ina mambo yake, lazima na yeye avumilie.